Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya pili. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Mimi naitwa FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya kwanza tulisha pale ambapo yule dada alikuwa ameniuliza kwamba naitwa nani, na nikaona kwamba si muhimu kuchukua nambari zake kwa sababu hata vocha tu kwangu ilikuwa ni shida. Ningemtafuta vipi? Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya pili. Mimi nashukuru sana kukufahamu, lakini unaonekana kwamba leo hauko sawa sawa kabisa. Lakini usijali, haya ni mambo ya kawaida sana na huwa yanatokea. Kwa hivyo naomba usiumize sana kichwa. Yule dada alizungumza huko muda mwingi akiwa anatazama usoni. Alikuwa anatazama tu yule dada. Sawa, nilijibu tu kiufupi pasipo na kuongea neno lingine, na hii huwa ni kawaida yangu kwa watu ambao siwafahamu. Mimi huwa si muongeaji sana. Mimi naitwa Anita, kama utahitaji kunifahamu. Yule dada alizungumza kwa akiwa anajiandaa kushuka mara baada ya gari kuruhusiwa kwenye mataa yale, na konda alitangaza kuwa kituo kinachofuata ni Victoria. Bali kwa amejitambulisha vile yule dada. Nashukuru sana kukufahamu Felix. Mimi nashuka hapa, alizungumza yule dada akiwa amesimama tayari kwa kuhitaji kupita, kwa sababu yeye alikuwa amekaa kwenye siti ya dirishani. Kwa hivyo kufika mlangoni ilikuwa ni lazima apite kwenye siti yangu. Victoria hamnaye. Victoria, sauti ile ya konda ikahoji tena. Shusha, shusha Victoria. Sauti ya Anita pamoja na za abiria wengine zilipaza kuweza kuhitaji huduma ile ya kushushwa pale Victoria. Haya, sogea golini. Konda akaongea huku akiwa anapiga piga kwenye gari hiyo kumwamuru dereva asimamishe gari kituo kinachofuata, huku akiwa ananogesha na kauli nyingine za kikonda. Anita akanipita. Ni marashi pekee ya harufu nzuri ndio alioniachia kwenye tundu za pua zangu mara baada ya harakati za kupishana. Gari ikasimama na akafanikiwa kushuka pamoja na abiria wengine. Safari ikaendelea. Mara baada ya mwendo mrefu hatimaye tukawasili mwisho, na ndipo mimi nikiambatana na abiria wengine tukashuka kwenye gari hiyo. Nikazianza safari kwa kuzipiga hatua ndogo ndogo kuitafuta nyumba niliyokuwa nimepanga maeneo ya Tegeta Kibaoni ndani ndani. Oya, inakuwaje mwanangu? Ni baadhi ya washikaji zangu waliokuwa wakiishi mitaa ya karibu na nyumba niliyokuwa nimepanga. Walikuwa wananipa hai kwa kugongesha mikono kama ilivyo salamu ya vijana wenyewe tunaita tano. Sijui hata kwa nini iliitwa tano. Au ni kwa sababu aliimba yule msanii eti nipe tano, basi ndio ikaibuka hiyo tano. Au ni kwa sababu unakunja vidole vitano. Sijui ndio hivyo, hata sijuagi. Lakini mpaka sasa hata mtoto mdogo ukimwambia kwamba nipe tano, basi atakunja gumi yake ya mkono wake na kisha kugongesha na kwako uliokunja gumi pia. Walikuwa wananisalimia wale washikaji. Basi mara baada ya hizo tano nikafanikiwa kuondoka na hatimaye nikafika kwenye nyumba niliyokuwa nimepanga. Kaka Felix yule, Felix yule. Watoto wadogo wa wapangaji wenzangu kwenye nyumba hiyo niliyokuwa nimepanga walizungumza vile mara baada ya kuniona, na kilichofuata ilikuwa ni kukimbiliwa na watoto wale. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, alinijalia sana kwa sana kupendwa na watoto. Sijui ni kwa sababu ya upole wangu au kwa sababu nilikuwa si wagombezi au ni ile kuwatetea wakiwa wanapigwa na mama zao. Limebaki tu swali ambalo najiuliza. Kwa hivyo imekuwa kama desturi yao, kila wakiniona wananikimbilia na kisha kuni wao. Nilikuwa nafarijika sana kuona vile. Nilikuwa nafarijika sana. Nikawanyakua wale watoto watatu waliokuja kwa kasi kuni wao kwa kuwarusha juu kwa zamu, yani mmoja akifuatiwa na mwingine mpaka pale wote waliporidhika. Nikawaacha na kisha kuingia ndani mara baada ya kuongea nao kwa muda. Mara baada ya kuingia ndani, niliweza kuwasha redio ndogo iliyomo mle chumbani mwangu na kuiacha ikiwa hewani. Nilikuwa nasikiliza tu redio nikijilaza kitandani nikiwa natafakari maisha. Mawazo yakanipeleka mbali, jinsi ya kutafakari juu ya kupata ajira ambayo ingeweza kusaidia maisha yangu. Na kilichokuwa kinaniumiza zaidi kichwa changu ilikuwa ni kuhusu pesa ya kodi.
Kwangu ilikuwa imebaki takribani mwezi mmoja tu kabla ya kodi ya awali kuweza kuisha, na kila nilipokuwa nakumbuka jambo hilo nilikuwa naumiza sana kichwa. Hapo awali nilikuwa nategemea vibarua vya kusaidia fundi ambavyo kwa kweli vilikuwa vinanipatia kipato na kukidhi mahitaji yangu madogo madogo na kodi pia. Lakini sasa hivi imekuwa ni kinyume kabisa, kwa sababu hata zile ajira za zaidi ya fundi tu nazo zilikuwa zinahitaji vyeti, au hata utakapopata bila kuwa ya cheti basi masharti yanakuwa kibao. Hali ilikuwa imebadilika sana. Usingizi haukuweza kupatikana kabisa. Nikajinyanyua kitandani pale na kuelekea meza ndogo iliyoko chumbani mle ambayo ilikuwa imeunganishwa na drawer ndogo. Nikaifungua ile drawer na kuanza kutoa makaratasi kadhaa ndani ya drawer ile. Mara nikashtushwa na sauti iliyokuwa inatokea kwenye redio niliyokuwa nimeifungua chumbani mwangu. Nikatulia na kuweka umakini kuweza kusikiliza sauti ile. Niliweza kusikiliza kwa umakini sana sauti ile kupitia redio. Je, wewe ni kijana kati ya miaka 23 mpaka 28? Una kipaji cha utangazaji na kuchagiza katika kituo chochote cha redio kwa ufasaha wa lugha na matamshi? Basi fursa yako ni Simulizi Mix Journalist Competition. Inawaletea shindano kabambe la kumtafuta bingwa wa kutiririka na kipaza sauti, yani mtangazaji. Basi kazi inabaki kuwa kwako. Rekodi sauti yako ukitangaza na kisha itume kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Sauti zitakazovutia watapigiwa simu kwa ushindani zaidi. Kwa maelezo zaidi waweza tembelea peji zetu za WhatsApp ama YouTube Simulizi Mix. Shindano hili limedhaminiwa na Simulizi Mix Media Group, yani Simulizi Mix FM pamoja na Simulizi Mix TV. Niliweza kusikiliza vizuri sana tangazo hilo kupitia redio. Niliweza kusikiliza vile, na hapo ndipo nilianza kuzikopia haraka zile namba zilizokuwa zimesikika zikitajwa ndani ya chaneli hiyo. Nikaacha tabasamu pana, na hapo ndipo niliona wazi kwamba kile kipaji changu cha kutumia vizuri sauti yangu kwa kuzungumza maneno yaliyonyoka, basi hiyo ndio fursa pekee ya kuweza kuitumia nafasi hiyo ili jamii waelewe kipaji hicho ambacho ni karama kutoka kwa Muumba. Niliona kwamba ni nafasi pekee naweza kuipata. Ndiyo, ilikuwa ni karama kwa sababu hakuna mahali popote nilipojifunza zaidi ya kujikuta niko nayo tu. Nilifurahia sana na kwa mbali nikaanza kujiona FelixMwenda mpya yule ambaye nilikuwa najiota katika ndoto. Niliona kabisa ndoto hiyo inaenda kutimia pasipo uwepo wa kitanda kama ilivyokuwa awali. Nilikuwa naota mafanikio pale tu nilipokuwa naenda kulala. Sasa niliona ndoto zangu zinaenda kutimia. Changamoto kubwa niliyokuwa nayo ilikuwa ni kutomiliki smartphone ambayo ndio ilikuwa njia pekee ya kuweza kufanikisha kile ambacho nilikuwa nimekisikia kwenye redio. Ghafla nikajihisi nisiye na bahati nilipokumbuka kwamba sikuwa na hiyo smartphone. Nikanyong'onyea tu. Nilinyong'onyea mara baada ya kukumbuka vile, nikiwa naumiza kichwa changu juu ya wapi nitapata smartphone. Wazo la haraka likanijia na kutamka jina la Mama Ashura. Ndiyo, ya Mama Ashura. Huyu alikuwa ni mpangaji mwenzangu pale nilipokuwa nikiishi, yani nilipopanga. Yeye alikuwa na smartphone. Alikuwa amebahatika kumiliki smartphone ambayo alinunuliwa na mumewe mara baada ya kumgasi kwa muda mrefu, na si yeye wala mume wake waliokuwa wanajua vizuri matumizi ya smartphone. Kwa hivyo mara nyingi Mama Ashura alikuwa akinifuata mimi ili kumwelekeza baadhi ya vitu kwenye simu hiyo. Huyu alikuwa ni mke wa mzee mmoja ambaye yeye alikuwa ni dereva wa maroli, yani alikuwa anasafiri mara kwa mara kuelekea mikoani na hata nje ya nchi mara nyingine. Mama Ashura yeye alikuwa ni dada wa makamo. Naweza kusema kwamba alikuwa ni rika zangu tu, tofauti na wapangaji wengine. Kwa hivyo swala la kumwazia yeye kuhusu smartphone niliona ndio rahisi mno kuliko wengine ambao hata mazoea nao sikuweza kuwa nayo. Niliweza kumfikiria Mama Ashura. Niliuelekea mlango wa chumba changu na baada ya muda kidogo nikawa nje ya mlango ule. Nilipotoka niliufikia mlango wa chumba cha Mama Ashura ambacho kilikuwa kikiangaliana kabisa na mlango wa chumba changu. Nikaanza kubisha hodi. Nilianza kubisha hodi huko nikiwa nagonga mlango wake, lakini kimya. Niligonga zaidi ya mara mbili, lakini jibu likawa lile lile. Ndipo nilipoamua kufanya maamuzi ya kurudi chumbani kwangu na kurejea baadaye. Nilitaka nimfuate baadaye, labda muda ule hakuwepo pale ndani. Nikauendea mlango wa chumba changu na kisha kuzama ndani ya chumba hicho. Sijui atakuwa ametoka.
Ningepata smart sasa hivi kabla ya foleni haijawa kubwa ya kutuma hizo audio ingekuwa makini kweli kweli yani. Nilizungumza huko nikiwa kitandani kwangu ndani ya chumba changu. Chumba changu hakikuwa na kiti, yani kilikuwa na kitanda kilichotosha kabisa kukipa sifa ya kiti, kwa sababu hata washikaji walipokuwa wanakuja kunitembelea getoni nilikuwa nawakaribisha kitandani, sikuwa hata na kiti. Mawazo yangu yote yalikuwa ni kwa Mama Ashura. Masikio yangu nilikuwa nimeyatega, endapo nitasikia mlango wa chumba chake ukilia, basi na mimi nitoke chumbani kwangu na kisha kumuelekea kwa ajili ya kumwazima smartphone. Punde si punde nikasikia mlango wake ukilia, na hiyo ilikuwa ni kawaida ya milango ya nyumba hiyo. Pindi inapofunguliwa au kufungwa, basi sauti za bawaba huwa zinasikika. Nikajinyanyua kwa wepesi na kuelekea nje ya chumba changu. Macho yangu yaligongana na macho ya mwanaume mmoja ambaye alikuwa ni mgeni katika macho yangu. Akainamisha uso wake chini na kutoka kwa kasi huku akiwa anamalizia kufunga shikizo la suruali yake. Muda huo huo pia Mama Ashura naye alikuwa anatoka akiwa amevaa kanga moja aliyoifunga juu ya matiti yake na kushuka chini kwenye magoti kwa juu kidogo. Aliponiona akashtuka mno. Ni wazi kabisa wasiwasi ulimjaa. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 3. Mimi naitwa FelixMwenda.